Kabla ya Yesu kuanza kazi yake ya Injili, kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Yohana Mbatizaji. Mtu huyu alikuwa akihubiri ujio wa Kristo toka mbinguni, naye alikuwa akiwabatiza watu kila mahali alipokwenda. Siku moja alipokuwa katika kuwabatiza watu, Yesu alitokea na kumwomba abatizwe naye. Yohana aliogopa ya kuwa alijua hakupaswa kumbatiza Masihi. Yesu naye alisisitiza ya kuwa abatizwe na Yohana. Hivyo Yohana akambatiza Yesu. Mbingu zikafunguka. Wakati huo kulikuwa na mfalme aliyekuwa akiitwa Herode. Na Herode alimtoa mwanamke aliyeitwa Herodia, aliyekuwa ndugu wa nduguye Filipo. Yohana akamuonya Herode na kumwambia kuwa si halali yako kuwa na mke huyo. Herode alikasirika sana, akamtupa gerezani huyo Yohana Mbatizaji, kwani aliogopa kumuua, kuwa watu walimuona kama nabii. Pia mama yake Herodia alichukizwa na maneno ya Yohana, kwa kuwa alipenda siku moja mwanawe awe na mfalme Herode. Siku moja kulikuwa na karamu ya kuzaliwa kwake Herode, na kulikuwa na wageni mbalimbali wakila na kunywa pamoja na Herode. Naye binti Herodia akacheza vizuri sana, akaufurahisha moyo wa Herode na wageni wake. Herode alipofurahi, akamwahidi Herodia kuwa angempa chochote kama angeomba kupewa. Herodia akapata ushauri kutoka kwa mama yake ya kwamba aombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme Herode akasikitika sana, lakini hakuwa na la kufanya kutokana na kwamba aliogopa kutokutimiza neno lake mbele ya wageni wake. Hivyo akaamuru kichwa cha Yohana kiletwe. Akamtuma mtu gerezani amkate kichwa Yohana. Na ikawa hivyo, kichwa cha Yohana kikaletwa kwa Herodia, naye akakipeleka kwa mamaye. Wanafunzi wake walipoyajua hayo, nao wakaenda kuchukua mwili wake, wakauzika, kisha wakampasha habari Yesu. Ikiwa kuna makosa katika simulizi hii, lawama na msamaha vyote na vistahili mimi. Kwa majina naitwa Kevin Tija, na hii ni Simulizi Zetu. Ombi letu kwako, tafadhali usiache kutufuatilia hapa. Mawazo na maoni yako ni ya msingi sana kwetu.